Walioolewa hawaelewi. Naomba nikugusie. Mwanamke yeye ni missionari. Kila mwanamke amezaliwa kuwa missionari. Missionari walipokuja hapa nchini kwetu, walipoleta habari njema, walienda kule Usukumani, wakaenda kule Majita, wakaenda kule Upareni, wakakuta kuna wachawi, wakakuta watu wana mamila ya ajabu. Hawakukimbia. Wengine walikufa watoto wao na wake zao walisimama. Mwanamke anayesema mimi ndoa kama ndio hivyo basi, wewe ni missionari, unakimbia kwenda wapi? Ni kweli ndio mume wako ana tabia mbaya, ni kweli ndio wakwe zako ni wachawi, lakini wewe ni missionari, uko pale kutengeneza mambo. Wamissionari hawakimbii, hakimbii mtu hapa. Usipange kukimbia, na kama kuna aliyekimbia atarudi tena, maana yeye ni missionari. Wamissionari wanabadilisha yale waliokuta mabaya. Ikiwa umekuta watu wanaabudu miungu, kazi ya missionari ni kutengeneza ili hawa watu waabudu kinachoeleweka. Huyo ni mwanamke. Namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Sina cha kumwambia Mungu, sina cha kumlipa kunifanya mimi kuwa mwanamke. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndiye kiumbe anayeishi vile anavyotaka. Hujaelewa. Vile ulivyoweka makochi yako pale nyumbani, mumeo ndo aliweka. Ni wewe, si ndio? Ile aina ya vyakula mumeo huko kwao ndo wanavyokulaga. Huyo ni wewe, si ndio? Ile aina ya watoto uliomtengenezea ndio ile kweli anataka. Huyo ni wewe. Ile aina ya kila kitu pale nyumbani, hebu nenda pale nyumbani kwako, umeona palivyo?
Huyu dada anataka mme.
Huyo ni wewe. Ina maana mwanamke ni kiumbe wa pekee.
Huyu dada anataka mme huyu.
Kwanza, wakati mwanaume ana milango mitano ya fahamu, mwanamke ana sita. Ana sita kwa sababu yeye ni mlezi. Anakumbatia mkono mmoja mumewe analeta kifuani, mkono mwingine anakumbatia watoto wake anawaleta kifuani.
Baada ya kukimbia.
Mama ni mlezi. Kauli za kwamba amenishinda mtoto zishindwe kwa jina la Yesu. Ukiona mtoto wako yule mkubwa haelekei, mama una shida, ambaye ni mlezi. Yule mtoto wako mkubwa yule mwenye bezi, mwenye ndevu, ukiona haelekei elekei, wewe ndio una shida. Na nikwambie, kuwa tayari kupokea muujiza wako.
We Doreen, Doreen,
Naomba nikushuhudie kitu kidogo. Nilipokuja kwenye uzinduzi, kuna mtu alipokea muujiza wake mkubwa sana wa familia.
wewe mpaka uambiwe uone gunia uoshe hivyo vyombo.
Ikiwa yeye ataruhusu, atatoa ushuhuda. Watu wa Mungu, sasa yatosha kuishi kama watu wengine. Sasa yatosha kwenda kanisani saa unayotaka. Sasa yatosha kuvaa unavyotaka, na wewe ni mtu wa Mungu. Wavulana, sasa inatosha kuvaa suruali za wadogo zenu. Wadada, sasa imetosha kuvaa siketi za wadogo zenu. Tutajifunza ya kwamba uolewe na nani binti. Leo ndoa zimekuwa changamoto, lakini kwa sababu ya wale wanaume wanaotarajiwa kuoa walivyo. Binti yangu, utafungua masikio yako yote usikilize. Uolewe na nani? Utamkimbia kijana yeyote ambaye hana hata pesa za kunyolea. Unawajua ni nani hao? Anaenda saluni anauliza, samahani, kunyoa shilingi ngapi? Kunyoa 3,000, mimi na 1,000, ninyoe tu huku pembeni niache katikati. Hao hawatoshi kuoa. Ndoa inasimamishwa na mwanaume, haisimamishwi na wavulana. Na hivyo tutajifunza, ukiposwa na mvulana mkimbie mwanangu. Ukiona kavaa suruali ya mdogo wake, kanyoa nusu, pesa za kunyolea hana, kimbia, hakufai. Sasa yatosha jangwani. Sasa yatosha jangwani kufanya watoto wetu wa kike na wa kiume wasioane kwa sababu ya magharama makubwa tunayoyaweka kwenye masherehe. Sasa yatosha wazazi kutaja mahari kubwa, vijana wanashindwa, wanaamua kuchukuana. Sasa yatosha kuwa kama wapagani. Sasa yatosha kuishi kama mapagani. Ni wakati wa kutoka jangwani. Jiandae kutoka jangwani. Mimi mwenzako nimeanza kutoka jangwani. Wamama, sasa imetosha kuwa na sura ndefu. Wamama hawawezani na sura ndefu.
Tu. Mama, kwani unaumwa? Mm-mm. Ni nini sasa mama? Mm-mm. Shindwa kwa jina la Yesu. Wababa wanataka kuona wanawake wanaotabasamu. Kamama kakimwangalia mumewe, mwanaume hata kama hana ndururu mfukoni anapata raha. Sasa yatosha kununiana nyumbani. Baba, panga kuachana na mchepuko wako, sasa yatosha. Rudi nyumbani, rudi nyumbani kwa mkeo. Bwana tubariki. Usipange kukosa. Sasa yatosha kuwa wa kawaida.